Ambakati Zuna left hook kufusi. Mtazamaji popote ulipo, ni siku nyingine tena tumekutana na kama ilivyoada ni mwendelezo ule ule wa kutembelea jimu mbalimbali, jimu ambazo kunatoa ama wanatoa mabondia mbalimbali ambao wataenda kupanda ulingoni kwenye pambano la safari ya bichi. Bado hujasema Oktoba 22, 2023. Nipo Tegeta huku maeneo ya Kibaoni, kutokea huku Tegeta Boxing Club. Nimemfuata hapa Yohana Daudi na vile vile ataweza kutuambia maandalizi yamefikia wapi mpaka hivi sasa kuelekea safari hiyo ya bichi. Naitwa Hamadi Kombo, twende tukamsikilize Yohana Daudi. Anze na majina yako matatu, watu wanafahamu kama Yohana Daudi, wangependa kujua majina yako ya NIDA na vile vile tumeona ukiendelea na mazoezi. Maandalizi yamefikia wapi? Tukianza na majina.
Kwanza kwa jina naitwa Yohana Daudi Nicodemus, ila kwa jina la wazote walionizoea naitwa Champion Kidali, Kidali Mawe kutoka Tegeta Boxing Academy.
Makofi kidogo jamani.
Maandalizi yamefikia wapi?
Mazoezi, maandalizi mazuri, namshukuru kocha yangu kaniandaa vizuri kwenda kupambana na kijana kutoka Steam Mbeya, na kaongea sana kuhusu mimi, ila mimi simwandafii wala simfikirii. Kazi anayo, naamini kwamba anaenda kuchezea.
Kama ulivyomsikia amesema kuwa yeye anatokea Mbeya, kila aina ya mazao yanapatikana. Kwa hiyo wewe ujiandae kupigwa kipigo cha aina yake. Unalipi la kumwambia?
Najua akaongea sana, kwanza akasema simalizi raundi ya kwanza. Nikimaliza raundi ya kwanza mimi mwanaume. Sasa mimi namwambia nikimaliza raundi ya kwanza mke wangu, picha linaanza.
Unalipi sasa la kuambia? Unalipi la kuambia Watanzania kuelekea kwenye pambano lako safari ya bichi? Watanzania wanangependa kusikia jambo.
Mimi napenda tu Tanzania wale waendao wataoenda kunisapoti, watakuwa nyumbani wakae kwenye Azam TV waangalie, ila mimi natarajia kuonyesha mchezo mzuri, kwa mimi naamini mpaka game inashinda mpaka nipo nilipo, kwa sababu mimi mtoto mwenyewe mtoto Kisukuma natoka Mwanza.
Na yeye ndo hivyo alichosema kuwa wewe Msukuma, yeye Mnyakyusa. Kitenda kuchimbika kati ya maparachichi na nyinyi, kipi kina nguvu zaidi? Unalipi la kumwambia?
Sisi wazee wa sato, zanu najua wewe mwenyewe. Mimi nakula sato mwanzo mwisho. Nguvu stopa ndo zinapotoka huko.
Mwambie jambo sasa hapo. Sebastian Deo anakutizama.
Sebastian nakwambia ujiandae kijana wangu, raundi hii umepoteza.
Mbona umemwambia kinyonge sasa? Mwambie.
Raundi ya tatu nishamwahidi tangu mwanzo, raundi ya tatu anamaliza kwa sababu lazima nionyeshe mashabiki zangu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu anamalizi.
Shukran sana. Ukiendelea na mazoezi ama maandalizi ya kumfua kijana wako, pengine kiwango chake kinakuridhisha ama bado kuna nyongeza? Tukianza na majina
Kwa majina sana sana wanapenda kuniita Kocha Bigi. Kwanza nitoe salamu za pole kwa watu wa Chamanzi wote. Yaani natoa salamu za pole. Maana yake bondia wangu si tushamaliza mazoezi. Kama yeye bado anaendelea kufanya mazoezi basi. Sisi hata sasa hivi nikitokea game tunacheza. Ila namuahidi kitu atachokuja kukutana nacho itabidi achague. Tumekuja na mifumo hii.
miwili.
Jabu spana, light baruti. Kwa achague mwenyewe. Achague mwenyewe.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa mpinzani ataenda kustaajabika kwenye ulingo?
Yaani wewe ufikiri baruti ikipigwa wewe unaisikiaje? Si wote watu mnapata mshangao. Kwa hiyo anaenda, yani mlio wake ni kama kazi anayo. Kocha mwenzangu anamalizia hapa. Sitaki kuongea sana.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Abdalla Idi Abdalla. Kwa jina walionizoea sana sana ni kocha Dimi Ngumi. Yaani kwa sisi hapa, yaani tusiseme mengi sana. Si ya kusema mengi sana hatuna. Ila tunataka kwenda kuonyesha uwezo pale kati. Gadi nondo, ngumi zinachomoka. Kazi kazi, sina mengi ya kuongea. Ajiandae mpinzani. Imeisha.
Kwa majina naitwa Daudi Israeli Lida, ni bondia mwenza wa Kidali au wanamuita Yohana Nicodemus. Kiufupi tumejiandaa na kocha yamwandaa vizuri, ushindi upo. Bwana Sebastian jiandae.
Daudi Lida unaongea kinyonge sana, mnamuogopa nini Seba?
Bwana hatuogopi, si ndo kawaida yetu hiyo. Kawaida yetu, hatuna mbwembwe. Kawaida yetu. Mara ataonekana ulingoni, mara ataonekana ulingoni. Ni shosho.
Wewe bila shaka unafanya sparring na bondia kutokea gym kwenu. Amna. Mpinzani anafika raundi ya ngapi?
Bondia Kidali au nani? Yohana nipiga, mimi ni mwanafunzi wake.
Wewe mpinzani anafika raundi ya ngapi?
Sana. Huyo mpinzani wetu? Sidhani kama alivyosema raundi ya tatu, sidhani kama atamaliza hata hiyo ya tatu. Yaani sijui, yani hamna, yani wenyewe hamna. Ila ni kwa sababu tu Kidali anataka kuonesha mashabiki wake ili waone namna anavyocheza na mchezo ulivyo. Lakini ingekuwa yani kawaida angepiga hata raundi ya pili ya kwanza. Ni kawaida sana. Sebastian ajiandae tu, ni shosho.
Shukran. Na tumesikia wewe ni miongoni mwa sparring partner wa Yohana Daudi. Kiwango na kionaje? Vipi mpinzani anatoboa?
Kwa majina naitwa Patrick Paulo aka Pitbull. Mbwa mkali mnyororo mbovu. Oya, oya, mpinzani ameakanyaga. Mpinzani ameakanyaga. Anapigwa jabu spana, anafunguliwa mwili mzima akiweza kuinuka. Sisi hatuna mengi ya kusema. Salamu anazo. Tutakutana tarehe 22 mwezi wa 10 safari ya beach. Tunamtupa Zanzibar. Oya, kazi kazi. Oya,
Chali hapa. Kidari. Kidari nakuahidi. Nakuja na Sandra. Nakuja na Sandra au sio?
Kabisa.
Hiyo Sandra nakuja kwa ajili ya kumfunikia ile mtu wa Mbeya. Unajua Wasafa hajapigwaga. Hii Wasafa ndio upige kama unaua baba. Wewe Kidari, nakuahidi nakuja na Sandra. Nakuahidi. Sasa sikia nikwambie. Huyo Msafa huyo Sebastian huyo, au sio? Ajipange, maana si chama za zoezi. Sisi tunasubiri tarehe tu. Tuje tumalize. Kama kawaida kazi kazi, hatunaga shombovu, kama ni mbaya iwe mbaya. Ndugu zake watusamee tu watu wa Mbeya, kama kuna watu wa Mbeya wanatusikiliza Waelekeze.
Tunaga nzuri.
Sisi tuna sheria moja tukupiga, kuua. Huyu anauaga tu, hainaga storia ile ya kuachacha mtu. Ukipigwa, ukikosea tu. Inaitwa ile jebu unahitaji mzee. Yuko wapi Kidari?
Wewe jebu spana.
Jebu spana.
Light baruti. Jebu spana light baruti. Jebu spana light baruti. Kazi anao. Sebastian Deo nakwambia hivi, kazi unayo. Tarehe 22.
Tuanze na majina.
Naitwa Osama bin Laden. Osama bin Laden Kabaila. Ndo majina yangu ya kabisa.
Na ipi la kumwambia Seba?
Bwana Sebastian namwambia hivi, kazi anayo tarehe 22 ajiandae. Kwa sababu tumeandaa sanda kwenda kumbebea. Kazi anayo. Yaani nakwambia raundi ya tatu ni nyingi, ila kwa sisi mashabiki ndio tumehitaji raundi ya tatu. Lakini mwenyewe bondia alikuwa anataka ampige kabisa katika raundi ya kwanza. Ila mashabiki tumwambia tunataka tuangalie mchezo mzuri, tuge raundi ya tatu. Ya, kwa raundi ya tatu kazi anayo.
Shukran. Shukran.
Shukrani.
Ni wanatokea Temeke, Temeke ndiko ngumi zilizaliwa. Tegeta mnafoji tu, mnalipi la kumwambia? Kianza na majina.
Ya, naitwa Six Mo Rapper TZ au majina yangu kamili Saidi Juma Mitume. Umeona bwana huyu bwana ukakanyaga. Huu mziki kakanyaga kutokana na hii michezo ndio ilipoanzia hapa Tegeta Kibaoni, Tegeta kwa Ndevu, Tegeta wapi, wote wanaelewa miziki imeanzia hapa. Na miziki kawaida kwetu sisi ndio michezo yetu manake. Ndio maana nakwambia wewe hata ile sanda ilikopo haina haja. Sisi tuko tunaenda kuchimba shimo kabisa ili tukitoka hapa tunampitiliza kule kule. Kwa sababu kwanza hata afike raundi ya pili. Huu raundi ya kwanza, raundi ya pili mwisho, raundi ya tatu kataka yeye bondia, ila sisi raundi ya pili tu tushaondoka na mtu wetu begani, tunaenda kumpeleka makao yake makuu aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hapo ndo makao yake. Sawa, kwa hapo kashamali. Oh, au vipi wanangu? Shughuli imeisha, sisi tushamaliza.
Majina yako matatu. Mpinzani anaitwa Sebastian Deo, unalipi la kumwambia?
Da, bwana, kwa jina naitwa Abedi Salumu aka ni Takisingeli. Yaani bondia namwambia vipi? Yaani kwa safari yani atoke, yani kwamba kakanyaga, yani kama alivyosema kocha, yani unajua zile bwana kwamba tunagaa pole wanachamazi kwa kuondoka, yani maana wataondokewa na ndugu yao, yani afu watu Tanzania, yani kutokana na ngumi jiwe ngumi ya.
Shukrani sana. Tuanze na majina yako.
Okay.
Ukiachana na seneta, sijui wa jimbo gani Marekani. Tuanze na majina yako matatu. Watanzania wangependa kujua maandalizi ya Yohana Daudi yamefikia wapi?
Cha kusema kwamba maandalizi ya Yohana.
Tuanze na majina.
Cha kusema kwamba jina langu naitwa Faki Burhani Bonanje aka Senator Obama, rais wa Kibaoni mpaka Tegeta kote.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi cha kusema kuhusu huyo jamaa ambaye anatamba amesema ndugu yetu afiki raundi ya kwanza, raundi ya pili, si hatuwezi kujua. Na hatuwezi kusema kwamba afiki raundi ya kwanza kwa sababu hatujui yeye kajiandaa vipi, na ndugu yetu sisi tunajua alivyojiandaa, ushaona. Kwa hiyo sisi tunatumaini huko ushindi na huko tunafuata ushindi.
Na yeye mwenyewe kazi ana. Mwambie vipi? Amepanda mtumbwi wa Kibwengu. Yani kapotea.
Ya kabisa.
Kapanda mtumbwi wa Kibwengu. Ya, dereva chongo tunaenda kumtupa nungu bana.
Naenda kumtupa wapi?
Mtazamaji popote ulipo, kama ulivyosikia, hili ni vibe la wana Tegeta Kibaoni kutokea Tegeta Boxing Club huku Tegeta Kibaoni. Umemsikia hapa Yohana Daudi amesema safari hii Sebastian Deo ameandaliwa jabu, spana, light, baruti, na kama unavyojua baruti ikipigwa hali ya hewa inavyokuwa. Naitwa Hamadi Kombo. Tukutane tarehe 22 Oktoba 2023, safari ya beach bado hujasema.